Tusonge mbele na ni kwamba wito umetolewa kwa jamii kuongoza juhudi za kuwaelimisha vijana kuhusu madhara ya kujihusisha na mienendo hatari kufuatia ongezeko la virusi na maambukizi ya virusi vya ukimwi humu nchini. Ripoti zinaonyesha kuwa hali hiyo inachangiwa kwa kiasi kikubwa kwa ukosefu wa elimu bora miongoni mwa sehemu humu nchini. Wakazi ama wakati wa hafla ya kufuzu kwa wahitimu 11 wa chuo kikuu cha kiufundi cha Stada eneo la Alendu, kaunti ya Kisumu, Daktari Amani Richard pamoja na meneja mkurugenzi wa chuo hicho Patricia Nudi Arao wamehimiza vijana wa kike kufanya elimu kipaumbele kama nguzo ya kujitegemea kiuchumi. Aidha, wamewasisitizia umuhimu wa kujiunga na taasisi mbalimbali za mafunzo ya kiufundi na kitaaluma ili kujenga ujuzi wao utakaowezesha kubuni fursa za ajira na maendeleo.
Well, if you study deeply on the rise in HIV cases, you realize that majority of this thing is as a result of ignorance. When a society is not educated, is not enlightened, is not exposed to some of the side effects of these vices, you only expect a menace of rising cases of HIV. But if we decide to do like what Stada Vocational Training Center is doing now, going to the community, bringing information to the community, because this enlightenment must be brought. You can only know if someone exposes you into that area of knowledge. So to deal with the current rising cases of HIV in the society, one thing which must really stand out is that we have to go out, preach this gospel, send this information to the society, so that with this enlightenment, when you change a society from within, the change becomes organic and it lasts long.
We want to ensure that our girls also get into the STEM courses. And we also are going to have a couple of other trainings rolled up next year.
If you have a girl who probably knocked the nails against a stone, we welcome them at Stada so that they get a hand skill. We director have said that it's not only hairdressing, but we also are beginning solar paneling.
Most of us, like all of us, has children who are depending on us, and having that skill outside the community is going to help us be independent and be able to provide that which we weren't able to provide before.
Namna Kenya inapoelekea kwenye uchaguzi.